Hayo yakiarifiwa, naibu rais William Ruto amepuuzilia mbali tetesi kuwa ametengwa kwenye mpangilio ya mazishi ya rais mstaafu Daniel Arap Moi. Ruto badala yake anawataka Wakenya kukoma kutumia kifo cha rais huyo mstaafu kujijengea umaarufu kisiasa. Ruto alikuwa akizungumza kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen hii leo.
Hiyo ni porojo ya watu wa vyombo vya habari kama wewe na wengine. Mambo ya kweli ni kwamba sote tumejumuika kwa sababu huu sio wakati wa siasa na sio wakati wa watu kujipendekeza eti niko mstari wa mbele, sijui niko mstari wa nyuma. Sisi wote tumepatwa na huzuni na tuko na nafasi hii ya kutoa heshima zetu kwa mzee ambaye alifanyia kazi taifa letu kwa muda mrefu, mzee ambaye rekodi yake ni wazi kwamba aliwakuza viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Inabidi tumheshimu na inabidi tumpatie heshima katika safari hii yake ya mwisho, mbali na mashindano madogo madogo ya kisiasa. Haya ni mambo ambayo ni duni na hayafai kuwa katika arena hii ya safari ya mwisho ya mzee Daniel Arap Moi. Nilipata pia bahati ya kufanya kazi na yeye kama mjumbe na nikawa naibu wa waziri na nikawa waziri pia miezi miwili. Nilisoma mambo mengi kutoka kwake, mambo ya uongozi, mambo ya ukarimu, mambo ya siasa. Nilipata kusoma kutoka mzee Daniel Arap Moi ambaye leo ametuacha. Mahali tulitoka na Moi ni mbali bwana, na tulifanya kazi na yeye kwa karibu sana wakati alikuwa rais. In fact, wakati aliondoka ofisini, kama kuna mwanasiasa ambaye alikuwa ni wa karibu mbali na jamii yake, ilikuwa ni mimi wakati aliondoka uongozini. Na baadaye kwa sababu ya mambo ya kisiasa, pengine alikuwa na mpango tofauti ya mambo ya succession. Wakati niliwania kiti ya ama nilitangaza kwamba nitawania kiti ya rais, baadaye kukakuwa na matatizo kidogo, lakini baadaye alikuja akaheshimu uamuzi huo, kwa sababu baadaye alikuja akatuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi mwaka wa 2013. So hakuna matatizo ya ambayo unaweza kusema kulikuwa na pengo kubwa kati yangu mimi na yeye. Ni ile tu saa zingine kuna maoni tofauti ya kisiasa. Mungu amemjalia maisha marefu, Mungu alimjalia afya, na leo tunasherehekea maisha yake mbali na pigo la kifo ambayo tumepata, lakini tunamuenzi, tunamheshimu na tunamtakia heri wakati anakwenda zake mbinguni.